First off, tulikuwa in the same WhatsApp group. So alikuwa ananiona, nilikuwa najituma, natuma ngoma zangu hapo na manager yangu. So Goro alikuwa anajulikana sana na wasanii back in the day. So mi tuko nini, nimesha perform yangu, Starboy ndo anafunga show, Arrow Bwoy akakuja na perform. So while he was performing, he came to our table. He doesn't like to admit.
Choma.
He came to my table and said, "Mambo Nadia." Then he danced at me. Then I just looked at him like, who's this guy? Then he kept it going.
Ew.
Now today, he doesn't admit that he called my name. In fact, he says, alikuwa hanijui.
Suddenly akumbuki.
Imagine. So that is how we met.
Anajifanya akumbuki Arrow Bwoy.
Then later on, my manager was like, you need to hit Arrow Bwoy, hit him up. Manager wangu alikuwa ni mtu wa hebu nini, nataka tupige sinema. That is what my manager alikuwa ameniambia. So may I hit up Arrow Bwoy and come, hey, I'd like us to work on a track. So we went to the studio. He was very respectful. Hata ile mtu anakuangalia alikuwa tu focus, si shy.
Respectful ama shy?
Arrow anakuwa yani haku hapo, haku hapo.
Hana mambo mingi.
So mimi nakula, si manager wangu ameniambia nini?
Yenyewe.
Try create chemistry because we need this tukimbie na story. That is tulikuwa tume
I like this.
Guaro. Shout out to Guaro, by the way.
Sasa we umekujia Arrow Bwoy kama kazi. We umeambiwa we ni talent. Tutumie hii. Tafuta clout hapa.
Tutumie.
Arrow Bwoy naye amekuja hapa nafikiria ni talent.
So amekuja. So I was very strategic. Me and Goro used to be like, we need to create like perfect duo. Si ni wakora si wote. Guys, sema hivyo kwa baya, sisi si wakora. So we were like the perfect duo. No wonder tulikosana. Because we had some similarities. Love that guy for life. So si tumerecord, tunarecord, he's done. Alikuwa na shida ya koo.
Sinaambia ulimlisha chipe.
Tumaliza, amemaliza pana, nilikuwa na nyama meza, anasikiza like he was so nice. Haya, katoka. So after we done, sasa ngoma imeisha, sasa siku ya video shoot. Arrow Bwoy alinipulia ustar. Leo nachoma. Alinipulia ustar. So si tumetafuta director, ilikuwa Ricky Beko. Ricky Beko anaweza sema hii story vizuri. Tumeanza kushoot, kafika mahali because ni superstar, mimi bado jina yangu shika vizuri. Kuna scene ilikuwa imebaki moja, akasema yeye amechoka. Akaacha set. Hata nakasirika nikikumbuka hii story tu nakasirika. To even think I have a baby for this guy.
Them call me Arrow Bwoy.
Akaacha set, nilikuwa nimejam. Akasema ai, imetosha, yeye na manager yake Sam. No, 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 the artist is done. I think those are enough. He literally left set. Akaenda. So si tukapambana, mimi nimejam na manager. Sasa tulikuwa na WhatsApp group ya kushoot video. Tukakosana sisi wote. Akasema tumfute verse yake, tumtoe. Gwara, if I'm lying, waambie ukweli. Akasema tutoe, nitoeni verse yangu, sitaki mambo yenu. So later on sijui nini, Goro then mimi na vichwa ngumu, akasema tunatoa hiyo ngoma, afanye anaweza fanya. Tukatoa ngoma. So I think after ngoma imeenda, imeanza kuenda, akaona akatulia. Then later on tu kaanza tu kuniongelesha.
Arrow Bwoy, you are a simp. Yeah.
Yeah.
Yeah, she won.
Yeah.
How do you reach out fast? Bro, hapo umetuangusha.
Yeah.
When you walk out of the set, you don't look back, bro. Ngacha akutafute, then akutafute na blue tick for 1 month.
But I think aliona
For real, Arrow Bwoy alitoka kwa set. That's strange.
aliacha kunini kurekod wimbo yetu. Akasema he's done. Unajua mimi wasanii ustar nini? Sasa hiyo tunapambana, mimi na manager wangu alikuwa na kiburi. Akapendea Goro hiyo. Goro na huwezi mletea. Atakuleta juu. So he was that kind of sasa na Arrow hapendi hiyo. So it was like clash of egos and stuff.
Nanisomea mazee mimi Mr. Digi Digi. Shelewa mimi Muganda mimi. Sebo kwagala nyo.
Yeah.
Oh wow.
Yeah. So that's how we met.
Oh, that's
It was
na anakatanga that kuita kwa club. So version yake ni
anakataaga. Version yake tulipatana studio. Tulianza kuongea kwa WhatsApp.
hata mimi aliniambia hapa
Tukapatana, hiyo si version, sijui alikuwa maybe alikuwa amekunywa kitu, si mlevi, but maybe.
alikuja akakufanyia ile
Hiyo siku, ile hivi. Sasa mimi namshangaa, what's wrong with this dude?
na wewe unakumbuka.
Me, I remember. Acha nikwambie.
Ulikuwa umeweza kumeza mate kitambo.
No, I used to like him as an artist.
Told you.
No, I used to like him.
Toa hiyo part as an artist. Wacha tu like him hapo.
No, because alikuwa ametulia. So I really used to like because mi ni mhyper.
Ompena Mamori wametulia. Hati unasema.
Cause mimi ni mhyper. Like my personality is very, yeah, I'm very bubbly.
You're bubbly.
So Arrow is, so the first time I saw him ilikuwa kwa show ya Jamal Gaddafi. So I was like, okay.
By the way, Jamal also had a show.
Yeah, so I was like, yeah.
I see you. Rudisha ulimi kwa mdomo. Meza hiyo mate.
No, like, I quite love. I was in a whole relationship.
No, see love.
So it was just like, he's okay.
Do you know, shorties can be in a relationship, but they know your replacement.
Yeah. Yeah.
A lady, she will not be cheating, but anasema tu huyu gaidi akicheza hivi. Obinna. Them call me Obinna.
That's so true. Because when I started dating Arrow, like officially, I'll never forget. Ilikuwa nimetoka kupatana na Nyiko. I used to like, I think one of, mi nilikuwa kazi 24/7. So hiyo time tulikuwa tumeanza kuwa na issues na Guoro.
Okay.
So I was looking for someone anisaidie kupush. So I met up with Anyiko. So Arrow akani text akaniambia, "Ah, uko wapi?" Nikamwambia I'm meeting up with Anyiko. Nikimaliza nitakwambia. So that's the first day we started dating. So tukapatana hapo South B. Alikuwa na gari fulani, kaingia. Then now he's like, so we started just talking because we had been talking.
About songs.
You know, how you doing? Have you eaten? Then he had a whole relationship. And I was in a whole relationship. Yeah, so it was kind of
Okay.
yes, so
Enyewe ni gaidi.
are you ready to do this? I was like, yeah, I don't mind. Then we started dating.
Na ule morio mwingine bado wako?
Yeah. Aquamania.
Oh, that's the excuse.
Yeah. We had no babies. Na ilikuwa tu, tulikuwa tu.
Acha nikuulize.
Actually,
Ukikuwa na umorio, ulikuwa una
hapana.
na Arrow Bwoy pia una
No. He actually found out I was, it's just that he, thank God, hakuaga mtu wa social media. Ingekuwa drama upon drama. He found out I was in a relationship with Arrow on social media. Akani text, nikamblock, ikaisha hivyo.
She heartless. Hata na kutext, babe, what is this? Boom.
Yeah.
No closure.
Because let me tell you, with us women, eh, relationship ilikuwa imefika mahali hata sitaki, hata siponipigia siku mbili hainihusu.
What did I do? See, because Arrow Bwoy was representing.
No, before that.
But he had a replacement while bado kwa kiwanja, but ashapigwa sub.
Let me tell you. Ah, acha nikwambie, with no, ilikuwa imeanza kuwa distant kidogo.
He was dealt the wrong card to begin with.
So napata hata nikienda kwake siwezi hata angalia kuna nini, I can't.
What do you mean kuna nini?
Like kuna vile madem si kwa DCI like so siwezi hata nikapata nini siwezi uliza.
Ah, kutafuta mambo.
Like I was at that level.
What happened? Why did love die?
I don't know. Alikuwa mserious sana. Yeah, alikuwa mserious.
Oh, serious sana.
Eh?
Pendi watu serious.
Like haikuwa exciting. Like,
Wanaume, class is in session. Chekeni tu hapo na mwandiki notes.
yeah. What I'm grateful for.
Don't be too serious. But tena amesema
Haikuwa exciting. No.
napenda ukuwe umechill kama Arrow Bwoy, but usikuwe mserious kama jamaa wa kuuza insurance.
No. Yeah, like for me, I guess I'm a very serious lady. Hata ukiona nacheka cheka hivi, sipendi mtu tunashinda tunaongea juu ya vitu serious 24/7.
Zetu ziko na battery. Zetu ziko na battery.
Tamka amepost.
Nimerudi.
Guy,
Haya, hebu muniambie tulikuwa tumewachia story wapi? Muniambie.
I am the man.
Muko pale kwa insurance ama pale kwa boring ama too serious? It has feedback, eh? It has echo. Hebu check why there's ni. Oni juu nimewasha this one. Now it's okay. You can check and let us know. Ndio hapa napewa exclusive. Ati Arrow Bwoy ya Korada amenyonga sauti. Omosh, what's happening? Andika. Oh, kwa insurance, ehe. Wapi kwingine? Perfect, ehe. Tulikuwa kwa too serious, hapo kwa serious. Haya. Let us continue.
Mm-hmm.
Okay, so in conclusion, because manager nimeona ameanza kuniangalia na macho mbaya. Manager akasema pia.
Uh-huh.
So, you are kind of guy.
Mm-hmm. Yeah.
Not too serious.
I don't know. Just chemistry. It's just chemistry. The chemistry was just right. We would talk for 3-4 hours with Arrow.
Oh, kwa simu.
Yeah. Yes, na simu.
Arrow Bwoy anaongea kwa simu for 3 hours.
Eh, with me.
Ila you hang up, you hang up. Arrow Bwoy, Arrow Bwoy, you are a simp. I repeat, unaangusha mbogi.
Hiyo time nilikuwa naishi hapo Fedha kwa ndege, so alikuwa anakuja amejifunika, tunakaa tunaongea.
Eh. Arrow Bwoy alikuwa anaendea nini fedha?
Hapana.
Arrow Bwoy. Eh, digi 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 down low.
Ah, ilikuwa
Eh. We wenyewe ni controller. Eh. That's very interesting.
yeah.
Ha, sound imeenda tena ama ninasikia sound, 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 sound. What happened, man? No, sound iko sawa. Nyinyi, oh, watu kuna wengine wana watch nyuma. So sasa ndio wana realize that kulikuwa na sound situation.
Oh.
Oh, wow. Okay.
Yeah.
Arrow Bwoy anajua kupika?
Sana.
Eh, nimejua anajua kuosha samaki.
He's an all package. Anajua kupika, anajua kuangalia mtoto wake. Yeah.
Na anajua kukula.
Yeah.
Yeah. So I met Arrow Bwoy at National Theatre.
Yeah. Yes.
Hiyo time alikuwa anauza samaki City Market.
Mhm.
Walikuwa na crew, alikuwa anajiita Cubic Crew.
Mhm.
So alikuwa na come National Theatre. Unaona zile mavinu watu huvaa hapa halfway hivi. Wanakam hapo, walikuwa wanaimba Kiuganda.
Mhm.
Walikuwa wanasemanga si ni Waganda mazee ni nini, unaingia hapo mrunji. Kumbe ni Mluya wa Kitale. Aki Arrow Bwoy alitupanga. So they used to come and then they used to sing so nicely. So I used to put them last.
Yeah.
That's when I was also learning how to MC.
Yeah.
Then now fast forward, then when he did Diggy Diggy, I was like, yo, that's my G.
Yeah. Yeah.
And then his career took off.
Yeah, yeah.
And then later when I saw you with him, I was like, okay, all right, all right.
Yes. Yeah. Yeah.
So sikuwa nimeunderstand. Nilikuwa nafikiria ni zile mashoulder na mamuscles. Kumbe ni vibe ya kuongea 3 hours.
Mm-mm. Yeah. He's a good person.
No, he's a good person. That one hands down.
Yeah. I'd say that.
Generally, as a human being, Arrow Bwoy is among
Yeah. Ana shortcomings zake, but he's a good person.
Zima hiyo kitu. Nakuona. Ule si mfupi. The short one in the relationship we know.
Hapana, he of course hakuna mtu mia kwa mia.
No, he's a man.
Najua atasema so huwezi nipea tu. Okay, let me just give him his flowers.
Just give him his flowers. He's a nice person.
He's a good person.
Overall, if goodness was being measured between 1 to 10, he would be at a 8 somewhere there.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because the other part, I don't know. But anytime we've met, even before he was a superstar, even anakuwa good vibes.
Yeah. Yeah.
You see, even at your album launch, I was just with him.
Yes. Yeah. Yes, yes.
Nilikuwa mimi, yeye na Antonio.
Yes.
He's always like that. He's a good guy.